Tunakuletea Game week 11 on it hapa ambayo itachezwa wakati wa wikendi, na ni mimi wako Leshan Kelvin alongside Jacob.
Jacob hapa. Yes.
So Jacob, juzi tulikuwa hapa pia game week 10 of which uliona venye tulipiga mashua bet kadhaa.
Kadhaa ya.
Ulisema Manchester United itaenda sare.
Sare ikaenda sare. Kutarajia.
Sikukubaliana na wewe, lakini ilienda sare ya 2-2 na Nottingham Forest ya.
Kabisa.
So leo tuko hapa kupatia watu predictions za game week 11 of which leo wamegawanya gawanya sawa sawa.
Yeah.
Saturday kutachezwa magame 5, Sunday kutachezwa pia magame 5.
Sunday. Yeah.
Yeah. Leo wamejaribu kugawa vizuri. Hakuna game itachezwa Friday, hakuna game itachezwa Sunday.
Yeah. Yeah.
Yeah, like bali now Chelsea ilipiga Tottenham vibaya sana bao 1-0.
Kwa bila. Yeah.
Lakini pia hiyo nini the weekend
Yeah.
nilikuwa natarajia Arsenal ipige Burnley mabao mingi sana, ikawapiga tu 2.
Yeah. Burnley bao mingi, yeah. Mbili.
Nilikuwa natarajia Man U ishinde hapa na pale, so mimi kidogo nitasema ilinifanyia ile kitu
Yeah. Ukiangalia hizo games kama tuseme kama hiyo ya Chelsea, Chelsea na Tottenham ni game ambayo ilikuwa na tensions nyingi.
but
Spurs wakauza chances zao na kawaida kwa football ukiuza chances zako unaadhibiwa, opponent akipata chances zake anatumia.
Aliuza mingi vilivyo.
Na ukiangalia ni game ambayo kijana Caicedo alicheza kwanza kupatikana kwa hiyo bao alichangia pakubwa, na pia defensively kwa imara.
Yeah, that's why sana.
Alafu so ukiangalia ni game pia ambayo haikubamba Tottenham. Uliona after game kuna vijana wawili wa Van der Ven na mwenzake walipitana na kocha hapo kwa touchline, kocha wao badala wamsalimia wakapitana.
Oh, yeah, wakapitana, yeah.
Yeah. But tumeona ya Spence na yeah, but haionyeshi ni damu mbaya, ni ile tu kutaka kushinda.
Spence. Yeah, kijana, Yeah.
Jona juzi pia kijana huyo Van der Ven alifunga bao tamu sana Champions League ambayo alitoka box hii hadi ile ingine.
Sana.
So kocha kwa conference akasema akiendelea kufunga hivyo yeye ana shida hata wakipitana kwa nini.
Iko fiti.
Yeah. Alafu
Kocha. Na leo Spurs wako na timu kubwa ya Manchester United versus Spurs ambayo Manchester watakuwa away na game itachezewa Tottenham Hotspur Stadium na itapatana na Manchester.
yeah. Kabisa.
Juzi ilipatana na Chelsea ikapigwa.
Nottingham. Ika yeah.
Man U ilienda sare, Manchester United ilienda sare.
Yeah.
But bado Man U ime maintain unbeaten run yao ya 3 games in a row, yeah.
Mechi ngapi hizo? Tatu ama three? Okay.
Kienda moja sare. Utaongeleaje Manchester United Spurs? That being one of the big game, kwa sababu leo tuko na two big games ya City na Liverpool na Manchester Spurs.
Yeah. Tukiangalia hiyo game ya Spurs na Tottenham na Manchester United, ni fixture ambayo tunategemea ikuwe very heated.
Yeah, sana.
Tunatarajia pia mabao. Timu zote ni high scoring na pia kudefend wote hawako sawa vile. So tuna expect mabao.
Back three ya Manchester United.
Yeah.
Back three ya Manchester United itazaa matunda.
Wacha tuone.
So in short, Manchester
So far haijazaa kwa sababu tulikuwa tunaongelea last week wamepata tu clean sheet moja season nzima. Kwa hivyo bado haijazaa so far matunda.
Yeah, by the way.
But yeah.
Bado. So Spurs Manchester tena ngapi?
Sare ya 2-2 iko sawa. Sare nyingine kwa Manchester ina roho sare ama kipigo.
Sare. Ah, ye. Hapo kidogo.
Sana sana naona Tottenham ikishinda. But Fulham, Everton
Everton Fulham. Oh, wenye tumesema Tottenham itashinda.
ama Manchester waangukie sare ndo mfano wasiumie sana.
So saa liwe liwalo, Man U ishinda. But kumbuke Man U ilishinda away na Liverpool.
The best inaweza pata hapo ni draw. Tottenham Hotspur Stadium.
Tuko hapa. Na pia by the way, utaweza tupatia prediction yako hapo kwa comment section by the way.
Kabisa.
We are not perfect, so perfection pia you are perfect than us by the way.
Give us a hand.
So Everton Fulham,
Everton Fulham, nani ako home?
Everton.
Everton Fulham. Everton.
West Ham Burnley,
West Ham naona akipata kipindi ya pili.
Sunderland Arsenal.
Sunderland Arsenal, naona Arsenal wanaweza endeleza rekodi yao bado.
Arsenal wako away na Sunderland.
Yeah,
Mi nataka Arsenal ipigwe vibaya tena zaidi.
Arsenal itashinda
Na Chelsea wamepata timu nyonge ambayo Wolves wamevuta kocha wao Pereira.
Wolves.
So na Ten Hag.
Naona ati anataka kuleta Ten Hag.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Hag.
10 years. 10 years.
Ten Hag. So but ata perform na naona akiperform ati 10 years unafungwa jela wewe.
Hawezi nasua hiyo timu, hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo timu imeenda. So Chelsea itapiga hiyo kumaliza.
Ah, itapiga kumaliza I think.
Although Chelsea nayo inabahatisha kila mahali. Ai. Lakini ni sawa.
Juzi pia ilibahatisha champe tu.
Jana ilishikwa sare na timu hii inaitwa Karabakh.
So hiyo ni Saturday. Sunday Aston Villa Bournemouth.
Yeah. Aston Villa na Bournemouth. Aston Villa watashinda.
Utashinda na form ya Bournemouth.
Yeah. Yeah.
So Brighton Newcastle,
Brighton Newcastle United, ni mechi ambayo itakuwa na mabao.
mi naona hapo draw we.
Draw, naona Newcastle anaweza shinda 3-2. Yeah.
Palace Brighton. Brighton na Brighton.
Palace na Brentford ama Crystal Palace na Brighton.
Brighton. Brighton.
Okay. I think walishinda, walicheza weekend.
Cheza weekend.
Yeah, walicheza.
Palace na Brighton.
Yeah. Palace wako na Bournemouth ama.
Na Bournemouth.
Yeah.
Z. Ni Brighton.
Sa Palace watashinda. Wale walicheza.
Then
Walicheza wakashinda tu. Ama ilikuwa Brentford. Okay, oh, walikuwa na Brentford.
Bwangali.
Okay, sawa, Palace watashinda.
Karibu niseme mashini yangu niyo mbaya, lakini mashini yangu sio mbaya.
Ay, Palace nao pia upato.
Forest na Leeds.
Forest, Leeds. Forest wanaweza bahatisha hapo. Wanaweza scrap a win.
Forest wakiwa na Sean Dyche. Hii Forest hii.
Yeah, one. Wameshika mtu last week.
Usikii by the way ilinishtua. First half nilienda kuwatch first half tukafunga, Casemiro akifunga bao safi.
Ukirudi second half bado kabla hujaketi kwa kiti unashindwa ni nini naona wako mbele.
Kidogo kidogo nikachelewa second half kidogo. Kidogo nikachelewa kidogo. Nilirudi kwa dakika 50 something 56.
Naona ati Forest wako mbele how nini ili happen?
2-1. Ah,
So inaonyesha tu ile atmosphere iko hapo kwa room, kwa nini, kwa squad.
2-1. But Amad akafanya maneno.
Alifunga bao tamu.
Amad ya City Liverpool.
City Liverpool big game. Natakia, sijui hapa natakia nani ushindi, lakini but naweza ona City inaweza piga mtu. City wako nyumbani. City inaweza piga mtu.
So uko sure
City itapiga mtu.
kitapiga mtu
Yes. Niko na
na Live
City sahi wako, City pia sahi wamerudi.
naona wamerudi, walipiga mtu,
Walipiga mtu jana 4, weekend pia walitoka kupiga mtu.
walipiga, walishinda shinda, wali
Yeah. So wataendelea kufunga. Haaland haachi kufunga.
aachi kufunga huyo beast huyo sasa, golden boot direct, mark that.
Haachi. Huyo ana competition.
Yeah, so City inacheza na Live, Man U inacheza na Spurs, but nataka unipatie combined 11 ya Man City na Liverpool na Man U na Spurs haraka haraka tu.
Yeah.
Gigio na Mamardashvili.
Naenda na Donnarumma.
Wow. Nunes na Bradley.
Acha niende experience ya Nunes, although si natural right back.
Oriel na Robertson.
Acha niende na Robertson.
Stones, Konate.
Stones, Konate, Stones, John Stones, Van Dijk,
Gvardiol na Van Dijk. Kijana Gonzalez na Gravenberch. Yeah.
Gravenberch,
Tijjani Reijnders na Gakpo.
Ay, Reijnders.
Reijnders.
Yeah.
Washa hiyo. Let us do something. Yeah. Kidogo zinataka
Leta mushkil.
kuleta mushkil kidogo kutufanya tukue dark. Yeah, so tuko na Bernardo Silva na Mac Allister.
Acha nichukue Bernardo Silva.
Savinho na Wirtz.
Acha niende na Wirtz.
Wirtz 007.
Hata kama bado hajaamka.
Haaland na Ekitike.
Haaland.
Haaland beast.
Yeah.
Doku, Salah.
Doku Salah.
So but pia we kidogo we are not perfect. Pia he is not perfect najua.
Yeah.
So pia we kidogo utaweza tu correct.
Toa maoni. Toa maoni useme hapo na pale 1 2.
We huyu kidogo juu hapo mimi nishamcorrect hapo kwa Wirtz. Wirtz kidogo 007 na umebaiwa 1 1
Wirtz form yake itashika tu na atateza hii ligi.
shika wapi?
Atateza hii ligi.
Hakuna hiyo. So bado nataka unitolea Manchester. Vicario na Lammens.
Vicario.
Lammens.
Yeah. Vicario nimeona yeah, Lammens amecheza game ngapi?
Msikilizaji wangu. Watu wa Man U, mpatieni, msalimieni.
Amecheza game 4. Vicario amekuwa season 2 na ameimpress.
Msalimie.
Hii Lammens msianza kumsifu na ako na clean sheet moja.
Msalimieni ujamaa. Watu wa Manchester.
Wana clean sheet moja peke yake. Si mbaya but sasa si Poro.
Ha, sawa. Pedro Porro, Mazraoui. Nimetumia, by the way, nimetumia form ya 4-3-3 kwa Man U. Nini, sijatumia back 3.
Okay.
Nimeamua tu kutumia 4-3-3 ndio iendane na nini. Nimeamua kuipangua form ya Amorim.
Makocha, bora ilete tu opponents.
Yeah. Bora ilete Spence na Shaw.
Spence na Shaw. Spence. Ingekuwa ile Shaw wa kitambo ningechukua Shaw.
Romero na De Ligt.
De Ligt na Romero, De Ligt.
So Maguire, Van de Ven.
Mickey van der Ven.
Ah, huyu striker wetu huyu.
Huyu sasa Van der Ven ako one of the best.
Papesa. Ah, ni Papesa. Sawa nini? Kuna masaa wengi lakini sana Casemiro.
Yeah, hiyo ni huyo. Acha nichukue mzee Casemiro.
Walai, but mimi ningechukua hapo saa.
Beast huyo na mtu ambua tangu Casemiro huwezi Casemiro.
Ningechukua hapo saa. Bentancur na Bruno Fernandes.
Bruno
Ah, hapa hapo Bruno. Xavi na Cunha.
Cunha.
Kudus na Mbeumo. Hey, hapo ni tricky. Hapo ni tricky.
Ai. Acha niende na hey.
Mbeumo.
Ndaenda na nani jamini?
Mbeumo. What's wrong? What's wrong? What's going on?
I don't know. Acha niende na Kudus.
Watu wa Man U tumsalimie huyu jamaa.
Sina chuki mimi.
Ah, hapana, but tumeanza kuona Richarlison, Sesko.
Salamu za Yesu. Sesko.
Johnson, Amad Diallo.
Ama dako mzuri.
Ah, Amad ako mzuri.
Yeah.
Safi sana manzee, pia utaweza tupatia to correct ama comment section utaweza tupatia the nini ama pia kama we ni mnini sana, mchambuzi sana, tupatie back three, compare these players na back three, original back three ya Manchester na squad ya Tottenham Hotspur.
Yeah. Yeah, unaweza. Si ndio? Yeah. Upange lineup yako safi.
Panga lineup safi hapo hapo kwa comment section, then we call it a
Awake.
week manze, tupatane hapo.
Yeah.
Yeah, na tumekuwa sana consistent na pia tumekuwa poa sana. Nini, wacha tu tujiklapie manze.
Yeah, manze.
Last tulipatia vijana pesa manze. Kuna set wale nini waliniambia hapo, waliniambia hapo kazi safi.
Manze kaza hizo za kwanza kwanza bana, ma correct kwa madraw. Zenye tu hazikuingia ni matimu bure kama Tottenham, nilikuwa nimeambia Tottenham watashinda, lakini hizi zingine kina City, kina Arsenal, kina Man U, kina Aston Villa, unaona Villa pia waliuza.
Zote zilienda, zote zilienda.
Kama si Aston Villa na Chelsea ilikuwa ikuwe wiki moja safi.
Ilikuwa ikuwe wiki moja safi.
Yeah.
Ya. Poa sana. Lakini hapo nilikwambia hapo Tottenham Chelsea.
Yeah.
Ungesema direct.
Uliona Chelsea inaweza lima mtu.
Niliona Chelsea hapo.
Tottenham pia haiaminiki.
Ah, but mimi hapo nilikuwa naona draw.
Yeah.
Hapo nilikuwa naona draw.
Ilikuwa ikuwe karibu juu 1-0
Lakini hapa acha mimi nikwambie Manchester itashinda 2-1.
itapiga Tottenham.
Yeah, sasa Man U haitaki hivi hivi.
Yeah.
Then City Liverpool hapo I see a draw of 1-1. Yeah.
Naona hizo game mbili kubwa weekend zitatoka sare. Oh, utasema Manchester watashinda.
Sa.
Hiyo ingine sare.
Yeah.
Na Arsenal yangu unaionaje?
Arsenal itaweza shinda 1-0.
Bora tusifungwe bao.
Yao. Yao.
Hiyo tunaenda naweka 9.
Ama 2-1.
Hiyo 1 ya tema hiyo mate.
Noma sana wazee.
Tunataka ku keep 9 clean sheets in a row. Peke rekodi.
I'm your guy Kelvin Leshan.
Jacob here.
Tupatane game week 12 na pia tupatane viwanjani bana.
Patane viwanjani kabisa.
Siku hiyo saa 2 na Sunday, siku ya EPL ikikaragazano hapa na pale, si ndio?
Yeah, ndio hiyo.
Yama, na pia tupatane next week tukichambua tena za next week.
Mechi zingine kabisa.
Yeah man.
Haya.
So
Na watu wangu wa fantasy pale msisahau kuweka Haaland.
yeah.
Fanya kuchagua lakini usisahau Haaland.
Usisahau Haaland.
Usisahau Haaland, usijifanye mjanja.
FPL noma sana.
Weka Haaland kila time. Yeah.
So thank you guys, let's meet on the next video.
See you guys.